Watu watatoka mbali. Establishment haiwezi kuja bila dharau. Praise God. Establishment itakuja baada ya kudharauliwa na kuongelelewa vibaya. Haleluya. Lazarus alidharauliwa, aliongelelewa amekufa na ananuka. Mama aliyetokwa na damu, hata jina yake haikutajwa sababu kulikuwa na dharau. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka kukusimamisha, wale watu wote wamesimama na wakawa established in the Bible, kuna kasafari walipitia, kuna dharau zilipitia. Yesu Kristo mwana wa Mungu alidharauliwa, lakini mwishowe katika kaburi walisema kwa hakika, haleluya, kwa hakika alikuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwisho wa kila safari kuna establishment God is going to do. Na ata make sure your enemies wame declare with their own mouth. Hallelujah. Wao wenyewe ndio walisema kwa hakika alikuwa mwana wa Mungu. Hallelujah. Madugu wa Joseph waliona kwa hakika ndoto zimetimia. Akina Eliab walikuwa na dharau Daudi, waliona kwa hakika ukijana alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu waliodharau Mary na Martha wakati Lazarus alifariki, maana ninajua waliona alikuwa rafiki, huyu ni yule alikuwa anaponya watu, mbona akawacha rafiki yake afariki? Waliona kwa hakika Mungu amewaonekania. Hallelujah. It is not over. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, it is not over, it is not over. We kunywa kwa hiyo kikombe before uimalize, he is coming. Bwana Yesu asifiwe. He is coming. Before umalize, shakatarama, Jesus is coming. Na ushuhuda wako hautakuwa ushuhuda vile watu wanaofikiria. Hana, nikimalizia, Hana aliishi bila mtoto. Elikana alikuwa na wake wawili, Hana na Penina. Penina amekuwa na watoto, lakini hakuna hata mtoto mmoja wa Penina tunamjua kwa jina. Haleluya. But tunajua Samueli, mtoto wa Hana. Haleluya. Baada ya dharau, kile unachokizaa kinakuwa establishment. Haleluya. Baada ya dharau, kile unazaa kupitia yale madharau unayoyapitia, Mungu anakiestablish. Haleluya. Mungu ana establish chenye unaenda kuzaa. Katika hiyo dharau uko, God is going to establish that something you are going to give birth. Haleluya. Chenye kitazaliwa. Hana alidharauliwa sana. Amen. Lakini hata siku ya leo, his son Samuel was a senior prophet in Israel. Praise God. Elisha alidharauliwa. Kuna Elisha mwana wa Shafatu aliyekuwa anamwagilia Elisha maji. Hiyo ndio majina ya dharau. But the end of the day, yeye ndiye alikuwa a senior prophet in Israel. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu wamefikisha dharau kwako wapi, kile Mungu anataka kuachilia kwako katika hiyo dharau. Job, mwisho ukisoma pale 42, Mungu aliambia marafiki wake, nendeni mkatolee dhabihu ya msamaha kwa Job. Maana hata marafiki walimdharau sana. Haleluya. Mungu alimwambia, na nyinyi Elifazu, nendeni mkatoe dhabihu kwa Job ya msamaha. Haleluya. Kwa hivyo wacheni watu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Wacheni watu wafanye vile watafanya. Mungu aona na Mungu asikia. Siku inafika atawahaibisha mchana peupe. Haleluya. Siku inafika Mungu anakuestablish mchana peupe. Siku inafika Mungu anakuinua mchana peupe. Haleluya. Wacheni Mungu ajitukuze wapendwa.
Tusilie kwa yale yote tunapitia. Tusihangaike kwa yale yote tuwapitia. Mwenyezi Mungu atujua sana na Yesu Kristo atusikia. Na hilo jambo unalolililia alijua zaidi kuliko vile unalijua, na anajua ni mpaka lini na ni mpaka wapi na ni saa ngapi. Haleluya. Anajua ni lini na ni wakati gani na ni saa ngapi. Haleluya. Kwa hivyo kile nawahimiza siku hii, you just focus and continue to praise and to worship and to kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Uone ya kwamba Mwenyezi Mungu akikuinua. Kile nawaombea ni amani. Peace of God be with you and grace to pursue the situation you are in. Bwana Yesu asifiwe. Kile nawaombea ni amani ya Mungu ikusaidie kupitia hiyo hali. The grace of God be with you. Grace of God be with you. Because without grace you will not pursue. Without grace hautavumilia madharau. Without grace hautavumilia kicheko. Without grace hautavumilia kwenda kukopakopa. Without grace hautavumilia kwenda kuomba usingizi. Without grace hautavumilia kuomba omba hata chakula. Without grace hautavumilia kudharauliwa. Kwa hivyo kile nawaombea ni grace of God be with you, and second, peace of God be with you. Maana wakati utakuwa na hiyo amani, utaendelea kumuomba Bwana, utamtumikia kama kawaida na hautaona mlima mbele yako. Haleluya. Yale mambo unaona kama mlima, because you have peace, hautayaona tena. Haleluya. Kila kitu kinapokuja utaona hii ni temporary. Utaona uko kwa highway. Haleluya. Hautaona mambo magumu kwako, ila Mungu akiwa nawe na ukuwe na amani ya Mungu. Watu wengine ndio watauliza, how do you survive? But by the grace and peace of God. Bwana Yesu asifiwe. How do you survive this life? By the grace of God. Na usitake mtu akuhurumie. Amen. Usitake kuhurumiwa na mwanadamu. Na usilie uhurumiwe na mtu. Wewe wacha tukunywe kikombe mpaka kiishe. Hallelujah. By the grace of God. Maana shetani anatumanga watu wa kukutrigger your mind. Uone ni kama mimi si kama watu wa kawaida. Ni kama hii hali napitia sifai. Unafaa. By the grace of God. When people will come and ask you, how do you survive with that salary? By grace of God. Bwana Yesu asifiwe. How do you survive in this estate yenye haina choo? By grace of God. How do you survive na hii life ya kukopa ukiweka hapo by the grace of God. I do survive. We usitake story mingi. Usitake story mingi. How do you survive in that church? By grace of God. Usikubali kufungulia shetani mlango. Haleluya. Usikubali kumfungulia mlango. Mwambie niko hivi kwa neema ya Mungu. Ninapitia hii kwa neema ya Mungu. Nakunywa hiki kikombe kwa neema ya Mungu. Ninapitia hii hali kwa neema ya Mungu. Ninapitia matusi kwa neema ya Mungu. Ninapitia dharau kwa neema ya Mungu. Ninapitia yote kwa neema ya Mungu. Na kwa hii neema I will pursue. Kwa hii neema I will conquer. Kwa hii neema I will rise again. Kwa hii neema Mungu anatukuka. Kwa hii neema mimi ni mshindi. Kwa hii neema mimi ninajenga. Kwa hii neema nitasimama. Kwa hii neema dharau inafika mwisho katika jina la Yesu. Na wanataka kila mtu asimame mahali alipo na uambie Mungu, katika maisha yangu naomba tu neema na amani yako initoshe. Naomba neema ya Bwana ikutoshe. Naomba neema tu ya Mungu ikutoshe. In every situation you are in, ambia Mungu akupatie neema yake. Tell God to give you grace to go through the situation you are in. Ask Him, open your mouth now and ask grace from Him. Don't ask anything else apart from His grace to rest upon you, apart from grace and peace of God to rest upon you, so that you Can pursue the situation. You will conquer the situation with the grace of God. With the grace of God and peace of God, you will pursue in the mighty name of Jesus. Let His grace be sufficient. Let His grace be sufficient today. Let His grace be sufficient to you today. Sheketere mayanda lala mose ketere na ya shalaboka. Rike yande lele mose ketere de shalabo yantere yanda. Rakala lala mose kere de shayala mosa yanteria. Malinesha na mastaria la mose keta. Rikolo mose ketere de shalala mosa yantera. Woo. Woo. His grace is sufficient. His grace is sufficient. In every situation you are going through, His grace is sufficient. In every situation we are going through, His grace is sufficient. Put your hand on your hand and ask Him. His grace is sufficient. In every situation I am in, God, your grace is sufficient, oh my Lord. Your grace sufficient for me, Jesus. I thank you and I worship you, my Father, because today I know and I believe your grace is sufficient, oh Lord. I will continue to conquer everything, oh Jesus. There is no mountain which will stand upon me, all against me, all before me, Jesus, because your grace is sufficient, oh Lord. In every mountain people will see in my life, oh Jesus, your grace is sufficient to me, my Father. In every negative, oh Lord, that people will see upon me, my Lord, I know your grace is sufficient. Your grace is sufficient, oh Jesus. I thank you, my God, and I worship you, because I believe yes, your grace is sufficient upon my life. Your grace is sufficient, oh Lord. I thank you and I worship you, Father, for your grace is sufficient. Your grace is sufficient, oh Lord. Your grace is sufficient, oh Jesus. Your grace, your grace, your grace, your grace is sufficient. Your grace, your grace, your grace is sufficient, oh Jehovah. Your grace, your grace, your grace sufficient, oh Lord. Reketere moseketere bayatera. Masheketere mashalalabokotera. Riketere moshelelebokotere desha. Rayanda lala moseketere nesheleboka. Reketele mayanda maseketere de rekenta. Rayanta la maselele koteria. Yes, we thank you, Jesus. I worship you, Father. I thank you, my Father. This afternoon, Jesus, I give you a praise. I give you an honor. I give you honor and grace, oh my Father, and worship to you, Jesus. Oh my Father, receive all glory from my heart. Thank you for this service, oh my God and my Jehovah. Your grace is sufficient to our lives today. Your grace sufficient to everyone who is following us, oh God. Your grace is sufficient to this ministry, Father. Your grace is sufficient to our preachers, oh God, to our pastors, oh my Father. Your grace is sufficient, oh my Lord. Your grace is sufficient to this ministry. Your grace sufficient to this team, oh my Father. Your grace sufficient to our followers. Your grace is sufficient to everyone, Lord. In the mighty name of Jesus, Son of the living God. I recantere mozeketerianda bozeka. My Father, we need grace. We need grace and peace in our mind to continue to pursue in every situation we are going through. Today we surrender before your throne. We surrender, we surrender, my God. Take over, Holy Spirit of God. We surrender everything we had. We surrender, we surrender, Jehovah. We surrender everything we had before you. We surrender our mind, We surrender our bodies to you, Jesus. We surrender our twins. We surrender, my Father. Let your grace be sufficient to us today. In the mighty name of Jesus, I declare in the mighty name of Jesus that your grace is sufficient to each and every one, that your grace is sufficient to every woman, that your grace is sufficient to everyone going through a disciple, God. In the mighty name of Jesus, I declare your grace. Your grace is sufficient, Father. Your grace is sufficient, oh Lord. Your grace is sufficient, oh my God. Your grace is sufficient, oh Lord. Your grace is sufficient, oh Father. We surrender this ministry to you, Father, in every situation, oh Lord. Your grace is sufficient, oh my Lord. Remember all projects that is ahead us, oh Father. Your grace is sufficient, oh my Lord. I know and I declare this, oh Lord. Your grace is sufficient, oh Lord, because you know what to do, my Lord. We don't know what to do, but you know what to do next. We don't know, but you do, Jehovah. That's why I declare this. Your grace is sufficient, oh Lord. We don't know what the next hour carries, oh God, but you know it, oh Jesus. Your grace is sufficient, oh my Father. Your grace is sufficient, oh my Lord. Your grace is sufficient today, my Lord. In the mighty name of Jesus. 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 Asheketere mayantala mazekete. Pray, pray, continue to pray, continue to pray. In this grace, continue to pray, continue to thank God, continue to thank Him, continue to worship Him. His grace is sufficient to everyone today. Reka yandele moseketera, lakayanda la moseketere deshele bokontoro mayante, reke yala masha yala la lo seketeria, rimosha la moseketere dere kosayate, rika yala la mosayate redesha yalante. His grace is sufficient. His grace is sufficient. His grace is sufficient. Rimasheko tolo mayande rereka yantera. Asheketere mayanda la masekete. Bakataramazekete.
Lord is sufficient, oh Father. Your grace is sufficient, oh Lord. Your grace is sufficient, Father. Ashela mukantara mayantere shalaboka yantera. Umashikitire. Tigera Ngai ukenina goya goro iria tetikirie mogwatine maingĩ mũno ona moma gerio no ũtugi ũcio wiki nĩũgakinyia gwaku. Mwathani nĩwanyonirie. We thank you, Jesus. Tushakataramazeketeremayasha. Rikayantala mazayanteremayanta. Your grace is sufficient to us, O Lord. Your grace is sufficient, O my Father. In every situation your people are going through, Jesus. Let your grace be sufficient, O Lord. In every corner of the situations, O Lord. In every calamity they are in, O Lord. My Father, your grace is sufficient, O God. We thank you, Jesus. We surrender. We are okay now with the life we are in, oh Jesus. We know one day and one time and one hour, Jesus, you are going to change every situation, oh Lord. We thank you, we thank you, my Father. Asante Mungu wetu, tunakupa sifa. Tunaendelea kukuabudu maana tunajua neema yako imetutosha. Neema yako imetosha kila mmoja mahali hapa Bwana. Neema yako inatosha wale wote wanatufuatilia Yesu. Neema yako imetutosha osoroma ya sekete. Neema yako imetutosha siku ya leo Bwana. Neema yako imetutosha, oh my Father and my God. Neema yako imetutosha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu, neema yako imetutosha Baba yetu. Tunatubu sababu Yesu tumekuwa tukilalamika, tumekuwa tukinungunika kila wakati, kila saa, lakini siku ina masaa ya leo Bwana ni asanti, maana neema yako imetutosha. Tusaidie Bwana na utuongoze, tukaendelea kugoja Jehova neema yako, tukaendelea kugoja Jehova Jire baraka zako tukiwa ndani ya hii neema, katika jina lako Baba. Tunatubu pale tulinungunika, tulitubu pale tulikomplaina, tulitubu pale tuliona kama ulituacha, tulitubu pale tuliona ni kama ulitusahau, tunatubu pale tuliona ni kama hautujibu, tulitubu pale tulijaribu Bwana tukaona nguvu zetu haziwezi. Baba, tusamehe siku ya leo, maana tumejua ya kwamba neema yako pekee ndiyo imetutosha, na wakati wako wa kufika Bwana tunakungojea na hii neema. Tusaidie kuendelea, tusaidie kukutumikia, tusaidie kusimama kwa kila hali tuko Baba, tusaidie kuendelea na kazi uliyoweka ndani yetu, tusaidie kusimama, tusaidie kunyamaza, tusaidie kunyamaza Bwana kwa kila mambo yanayoendelea kinyume na maisha. Tusaidie neema yako ikatubebe katika huduma hii Baba yetu, ninaomba utusaidie Jehova, hatuna mwingine wa kutusaidia. Hii kazi ya mikono yako sio kazi ya mwanadamu. Tusaidie kutekeleza kila ajenda, Mungu wangu. Tusaidie Jehova, tusaidie Jehova, tusaidie Jehova, tusaidie Baba. Kazi ya mikono yako ikaendelee Kufanyika kazi aliyoweka ndani yangu, ninaomba ukanisaidie, neema yako initoshe, maana bila neema yako Daddy siwezi hii kazi. Mayanda la kutayanda, nahitaji neema yako Daddy, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako Baba, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako Jehova. Umayanda kayanta, nahitaji neema yako Baba ikanibeba katika kazi kubwa iliyo mbele yangu Jehova. I need your grace, oh God. I need your grace. I need your grace, Father. Nahitaji neema yako God. Kazi iliyo mbele yangu Mungu inahitaji neema yako Jehova Nisi. I need your grace to pursue the work that you have allocated, oh my Father, for me to pursue, my God. Remember women interceding for the nations, oh God. All of them are onto my shoulders, oh God. Uliwaweka kwa mabega yangu Jehova Nisi. Nisaidie Mungu. Nisaidie this ministry, oh God. It is not easy, God, but with you I know I will pursue and I will conquer in the mighty name of Jesus. Kumbuka women interceding, oh my God. Wako kwa mabega yangu Mungu. Kumbuka 1 million intercessors, oh Jesus. Wako kwa mabega yangu Jehovah. Remember Mama Care Foundations. Wananingojea. Wako kwa mabega yangu Mungu. Kumbuka kanisa la International Christian Prayer Church. Wako kwa mabega yangu. I need, oh my God, you are my rekayanda. Kumbuka maombi yaliyo mbele ya kuombea taifa yako kwa mabega yangu. I need your grace. I need this grace, oh God, more than ever. I need you more than ever, oh Jesus. I need you more than ever. I need you, God. People cannot understand, but you are the only one who understands me, Jesus. You are the only one you call me Father. I need your grace. I have nowhere to run to, Jesus. Sina pengine pa kukimbilia Bwana ila kwako. I need your grace. Tazama wamama wananingojea. Leo usiku wananingojea nikawatamkia jambo. Father, I need your grace. I need your grace. I need your grace. Wale wote wananingojea Bwana, naomba neema yako initoshe. Usikubali Tobias na Sanibalati wakasimame na washinde. Hawa watoto wanaonitegemea ni wengi Bwana. Hawa mama wananitegemea ni wengi Jehova. Haya makanisa yananitegemea ni mengi. Mataifa yananitegemea Bwana. Mataifa yananingojea Bwana. Wazee wananingojea Bwana. Tazama kanisa linaningojea. Tazama Jehova mataifa Baba. Wamama from all nations, oh God. People from nations and nations, oh God. They are waiting for me, Jesus. I need your grace and favor, God. In the mighty name of Jesus. Hawa wanalika wananingojea Bwana. I need your grace. I thank you, Jesus. I thank you, Father. Wakati ulinipatia hii kazi yote ulijua nitaweza. Ulijua Bwana ya kwamba tutaweza. Nakupa sifa Mungu wa majeshi. Kwa wakati una raise our pillars of this ministry, God. Wherever they are, Lord Jesus. Nainua every pillars of this ministry. Financially, intercessory, oh God.
Ninawaleta mbele ya madhabahu yako, ukashikilia pillars, oh God, wenye wanashikilia hizi mama hizi huduma, wenye wanashikilia JK Ministries kimaombi na kifinances, oh God, ninawainua kwako Bwana, wacha neema yako ikawatoshe. Wote waombezi wanaoshikilia hii huduma Baba, wacha neema yako ikawatoshe. Wale financial kingdom popote walipo, wacha neema yote ikawatoshe katika jina lako Bwana. Wakati uliniita Bwana, ulijua ya kwamba wao watasimama, na ninasimama sasa nikipiga anga yote inayopigana na every financial kingdom. Ninavunja vunja wale wote wanasimama kinyume na hawa watu katika jina lako Yesu. Ninavunja maroho yote yanayosimama kinyume na intercessors wenye wanasimama na hizi huduma katika jina la Yesu. Ninanyamazisha maroho yote ya kutuma na ya kujituma katika anga, katika baharini, katika nchi kavu, ninavuruga katika jina la Yesu. And I declare these people will survive, they will rise again, they will stand again in the mighty name of Jesus. Ninavuruga kila agenda yote inainuliwa na shetani, mipango yote ya shetani haina nafasi. You have given me power and authority to trample every snake and scorpions. I trample now there now today in the mighty name of Jesus. Ninavunja vunja maagano waliofanya kinyume na hii kazi. Reketere mazeketere bokotoro bakayatera kote. Ashelelele kotere delelele boseka tala bozeka. Woo, reshelele bokosetere deko yantera.